Mfumo wa eCitizen wa serikali na zinalenga kugharamia ukarabati wa matengenezo na miundombinu ya mashambani, hasa barabara za ndani na mashamba. Mstahiki Spika, licha ya kulipa ada hizi kila mwaka kwa uaminifu, barabara nyingi mashambani ziko katika hali bovu na hazipitiki, hasa wakati wa mvua. Hali hii inawavunja moyo wakulima na inazuia maendeleo ya shughuli za kilimo, usafirishaji wa mazao na
Senator Lelegwe, if you must consult, consult in low tone so that the senator can be heard in silence. Senator Miraj, keep silence in the house. Proceed, Senator Murango, to conclude on your statement.
Mstahiki Spika, licha ya kulipa ada hizi kila mwaka kwa uaminifu, barabara nyingi mashambani ziko katika hali bovu na hazipitiki hasa wakati wa mvua. Hali hii inawavunja moyo wakulima na inazuia maendeleo ya shughuli za kilimo, usafirishaji wa mazao na upatikanaji wa masoko. Aidha, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeonyesha kuwa zaidi ya shilingi milioni 54.8 zilizokusanywa na Hazina ya Taifa hazina maelezo ya matumizi, jambo linalozua wasiwasi kuwa huenda fedha zilizochangishwa kutoka kwa wakulima wa Mwea ni miongoni mwa pesa hizo zisizojulikana zilipo. Katika kauli hiyo, kamati inapaswa kujibu masuala yafuatayo. Moja, kiasi kamili cha fedha kilichokusanywa kutoka kwa wakulima wa Mwea kama ada ya O&M katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na mahali ambapo fedha hizo zimehifadhiwa. Mbili, miradi ambayo imetekelezwa au kuboreshwa kwa kutumia fedha hizo katika kipindi hicho. Tatu, sababu za kuendelea kushuhudiwa kwa hali duni ya barabara za mashambani licha ya malipo haya kufanywa kila mwaka. Nne, iwapo kuna ukaguzi wa hesabu. Mstahiki Spika, nadhani mazungumzo inaendelea na Senator Kinyua ina
Senator Kisang, Senator Nyutu, and Senator Mbugua. Order, Senator Mbugua, Senator Nyutu. Order, allow Senator Murango to conclude his statement.
Nne, iwapo kuna ukaguzi wa matumizi ya fedha hizo ambayo imefanyika na matokeo ya ukaguzi huo. Na mwisho, iwapo kuna ushahidi wowote unaoonyesha kuwa fedha hizo ni sehemu ya shilingi bilioni 44.8 ambazo hazina rekodi ya matumizi.